Songea TV.
Daraja la Ruhuhu ambao ndio hapa, mkandarasi kwa sasa hivi amesimamisha kazi kupisha mafuriko mpaka pale mafuriko yatakapo yamepungua, atarudi kumalizia kisehemu kilichobakia.
Daraja la mto Ruhuhu limechukua muda mrefu kukamilika, lakini kipindi hiki sasa ni kipindi cha mvua. Sisi wote ni mashahidi, maji yamejaa. Bado kazi inayoendelea na mkandarasi ni ya kumalizia nguzo moja, ambayo hiyo nguzo inatakiwa ijengwe katikati ya mto Ruhuhu. Katikati ya mto pale, tukimaliza ile nguzo moja, baadaye ndio kazi itakayofuata sasa ni ya kutandaza machuma, ili ndio tutakwenda mwishoni kumalizia kazi hii. Mimi kitu ambacho nitawaomba wananchi, tuendelee kuvuta subira wakati tukisubiri kina cha maji kipungue, na hivyo kazi ya ujenzi wa daraja itaendelea. Lakini nimuombe sasa mkandarasi, maji yakipungua sasa afanye hiyo kazi kwa kasi, kwa sababu daraja hili ni daraja muhimu sana na tayari limekwisha chukua muda mrefu kukamilika. Atumie muda mfupi amalizie hiyo nguzo iliyobaki, ili sasa kazi ya umaliziaji ya kufunga vyuma ambayo itafanywa na TANROADS wenyewe iweze kuendelea. Daraja hili limetumia muda mrefu sana, na sasa hivi tunaona hapa huwezi kufanya shughuli yoyote, ni kwa sababu ya kina cha maji kimeongezeka sana. Kwa hiyo tu mimi niombe TANROADS chini ya usimamizi wa TANROADS, maji yakipungua basi kasi ya ukamilishaji wa hiyo nguzo moja iliyobaki iende kwa spidi.